Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema ya
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه ونحطاط من القيم، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله رحمكم الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه ولا تكفروه. واعلموا يا عباد الله أن الشكر مبدأ أساسي وأخلاقي من مبادئ الدين القويم، وأن الشكر يستوجب الاعتراف والحب تعالى. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu zangu, awali ya yote yapasaye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyepokeka katika uungu wake, aliyetakasika katika utukufu wake, naye ni mmoja wa pekee, hana mshirika katika uungu wake, ambaye amenijalia mimi na wewe kupata khutwa na kupata afya, kuja katika moja ya nyumba zake kutafuta radhi zake Allah Jalla waala na kuomba maghfira, msamaha, kama ambavyo mwanadamu kwa maumbile yake ni mkoseaji, lakini mbora katika wale wenye kukosea ni yule ambaye yaatarifu bidhambihi wa yaubu ila Allah, anayekiri na kutambua kosa lake na haraka akarejea kwa Allah Jalla wa Ala. Tukiwa na hakika laisa hunaka man huwa aslam illa Allah wahdah, kwa kujua kwamba hakuna aliyesalimika na madhambi ila Mwenyezi Mungu aliyepokeka. Alkamalu lillahi wahdah, ukamilifu ni wake yeye pekee. Rehma na amani zimfike mtume wetu Muhammadin, mtume ambaye ni nuru kwa umma, mtume ambaye ni kivutio kwa umma, mtume ambaye twataraji yeye ndiye atakayekuwa muombezi wetu siku nzito, siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, ila ambaye atakwenda kwa Allah Jalla wa Ala na moyo uliosalimika na madhambi. Siku ambayo yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, atakaotamani mtu muovu laiti atoe fidia, basi fidia hiyo amtoe nani? Atoe cha thamani kuliko vyote, na si chengine, awatoe watoto wake, na amtoe mkewe, na awatoe wapendwa wake. Lakini laiti ingelikuwa vya ardhini vyote viko ndani ya mamlaka yake, basi avitoe, lakini apone yeye peke yake. Ndugu zangu, khutba ya leo inazungumzia shukra. Shukra ni neno la Kiarabu ambalo Waswahili wamelitohoa na kulitumia, tukiamini kwamba Kiswahili kimesheheni maneno mengi ya Kiarabu. Ukisema nashukuru, ina maana umetamka neno la Kiarabu. Shukrun ni neno la Kiarabu. Kwa nini mada hii? Kupewa kushukuru na ukawa una tabia ya kushukuru, basi wewe una alama ya wema na imani. Kushukuru sio jambo analoruzukiwa kila mmoja wetu. Wako watu wamefadhilishwa mambo mengi sana, lakini hawana utayari wa kuwashukuru wale waliowafadhilisha. Achilia mbali kwamba wawashukuru wanadamu kwa baadhi ya miamala na misaada wanaosaidiana, lakini wengi miongoni mwetu hata aliyetuumba kwa neema mbalimbali alizotufadhilisha hatuna utayari wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu An-Nahl aya ya 14 na kuendelea, wa huwa alladhi sakhara al-bahra litaakulu minhu lahman tariya wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yeye ndiye yule ambaye hapa akiwaonyesha Waislamu au wanadamu neema mbalimbali, yeye ndiye yule ambaye sakhara lakumul bahra, ameidhalilisha kwenu bahari. Bahari si kiumbe cha kawaida. Bahari usione watu wakipita juu yake ukaona ni kawaida. Bahari ikifanya vituko hakuna anayehimili bahari, lakini Mungu ameidhalilisha bahari. Mfanyeje nyie wanadamu? Litaakulu minhu lahaman tariya, ili mpate kula nyama nono. Mnakula samaki nyie wa kila aina mbalimbali, wenye majina tofauti tofauti, wenye ladha tofauti. Allah akakupeni baharini. Unakwenda kumshika samaki kama tewa au papa au nyangumi, au unakwenda kumshika changu na baadhi ya majina ya samaki waliomo ule. Allah kadhalilisha viumbe vile kwa wewe na mimi tuweze kustafidi na bahari ile, lahaman tariya. Lakini si hilo, watastakhriju minhu hilyatan, na mnatoa nye baharini mapambo. Watu wanachukua lu'lu' wal marjani, watu wanachukua jawahiri thamina, zana zile za thamani, wanakuja katika ardhi hii wanavaa vitu vinavyotokana na bahari, wanapata hariri kutoka baharini, wanapata marjani kutoka baharini, wanapata lulu kutoka baharini, majini ya thamani. Haya yote wanayapata wanadamu kwa sababu Allah ameidhalilisha bahari. Watastakhriju minhu hilyatan talbasunaha watara alfulka mawakhira fihi, utaona marekebu majahazi yakipasua maji, mawimbi yakienda bara na pwani, kwa sababu yote haya yamnufaishe huyu mwanadamu. Meli inayobeba matani, meli inabeba kontena 1000 zilizosheheni mizigo, lakini zinapita juu ya maji na wala hakuna kuzama na wala hakuna gogoro. Si ufundi wa wale wazungu waliotengeneza meli hizo, bali ni kadari ya Allah na uwezo wake kuitasikhir, kuidhalilisha ile bahari. Mnapita, mnafanya, bali bado ndani ya binadamu sisi wako wanaofanya maasi ndani ya meli hizo. Ziko meli watu hupanda ndanimwe, ikiwa ni mji kabisa, ni kisiwa, watu wanaishi miezi, wakala wakanywa, wakanunua, wakauza ndani ya meli hizo. Kuna mahoteli watu wanafanya zinaa humo, watu wanalewa na mambo kadha wa kadha juu ya bahari ambayo kama italeta tabu, hawa wanadamu wote watateketea tena pasina kutoka hata mmoja. Kumbuka meli ya Titanic ambayo ni maarufu, watu wengi sana hupenda kuangalia filamu hii na wakajionea uwezo wa Allah Jalla waala. Angalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu Alipoamua kutia mmoja kati ya adhabu ndogo sana, lakini walimwengu wale kama walipona sidhani, lakini waliteketea. Huyo ndio Allah Jalla waala. Kila mmoja afahamu haya yote yanastaujibu shukra, yanapasa umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda kuna wengine anachukua kamtumbwi anatembea kwenye bahari na kabao tu hivi na kamkiasi kale, ule mwiko anapiga maji, ukimwangalia unahisi kabisa yumo hatarini, lakini Allah anamhifadhi, anafanya mahitaji yake, anavua samaki wake, anarudi salama. Na anaweza akaishi kwenye maisha haya masiku ya kutosha mpaka anazeeka katika jambo hili, lakini Allah hampi dharba ya kufa, anayapiga maji na anakuja nchi kavu akiwa kapata neema ya bahari. Hii ni bahari. Lakini yote haya Allah anasema walitabtaghu min fadlihi, ili watu watafute fadhila za bahari, wala'allakum tashkurun, ili wapate kushukuru. Allah hataki chochote kwako, Allah anataka wewe ushukuru tu, hana chengine. Kila ulichofanyiwa wewe ujue kwa Mwenyezi Mungu anataka kushukuru tu. Akikupa watoto wewe shukuru tu, akikupa nguvu mshukuru Allah Jalla waala, akikupa afya mshukuru Allah Jalla waala, akikupa mali mshukuru Allah Jalla waala, akikupa mashamba na vinginevyo mshukuru Allah. Hata akikupa ibada wewe ni kushukuru tu, hataki chengine, hana mpango na wewe zaidi ya wewe kumshukuru. Na shukurani imegawika sehemu mbili, iko shukurani ya mdomo na ulimi ukasema, na iko shukurani ya vitendo. Na shukurani ya vitendo ndio shukurani kubwa kuliko shukurani ya mdomoni. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijagawa na kueleza maana ya shukurani hizi na mgawanyiko wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya aya hii, ili ujue tulivyoneemeshwa, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, Allah akasimika ardhini milima, antamida bikum, ili ardhi isiwavute. Kama asingeliweka milima hii, sisi pangelikuwa hapa hapakaliki, tungelikuwa twavutika sisi, hatuwezi kuhimili kukaa kwenye ardhi hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea autada, vigingi maalum, akavigongomea, ambao ni milima ile, ile ardhi itulie kwa ufundi wa Allah, ili wewe na mimi tustarehe katika ardhi hii. Lakini wapi ndugu zangu, mtu anakaa humu anaona yeye ndio yeye, hata aliyemuumba hafai, na afanye anachokifikiria, sio anachokitaka Allah Jalla waala katika kumuongoza yeye apate kunufaika na hayo aliyomwandalia. Sisi tunaandaliwa mambo mazuri sana, na aliyetuandalia akatuwekea utaratibu ili tustafidi kunako haya maandalio, lakini kila mmoja anafanya anachofikiria yeye. Wa anharan, Allah akapitisha mito ndani ya ardhi hii. Hii mito usione imepita hivi hivi ukaona Malagarasi, ukaja ukaona ziwa Victoria au ziwa Lake Tanganyika na baadhi ya maziwa Nyasa na kuendelea, na baadhi ya mito mifereji hii mpaka Ugala hii na kuendelea. Usifikirie imewekwa wekwa hivi hivi, imewekwa ikiwa na manufaa kwa sisi wanadamu. Allah kaipitisha ile mito, ndani yake kuna manufaa makubwa. Ikiondoka ile basi hapakaliki. Wewe mwingine wala huzingatii, unaona ni mfereji tu, mto huu unakwenda kuvua, unatoka, huna ibra yoyote, huzingatii lolote, hupati hikma yoyote. Lazima kilicho mbele yako katika alivyoviumba Allah Jalla waala uchukue ibra. Hata yule paka ndani ya nyumba yako ukimwangalia, chukua ibra, kuna ibra. Allah anaelekeza sana katika viumbe tuviangalie, tusikae tunamdiskasi Mwenyezi Mungu na kumtafuta Allah Jalla waala, tutaangamia. Tuangalie alivyoviumba. Wasubulan wa anharan wasubulan, na akakuwekeni njia mbalimbali, la'allakum tahtaduna, ili mpate kuongoka. Hebu niambie, mtu anatoka hapa mpaka Saudi Arabia, anaondoka kwa baskeli, anaondoka kwa gari, anaondoka kwa ndege. Zile njia zote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Ukipita nchi kavu unafikaje? Hata ukitaka wende wapi utakwenda, lakini aliyesakhirisha na kufanya wepesi na kudhalilisha ardhi hii ili wewe uende urudi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine yoyote ule. Leo asingelitaka, hakuna chombo chochote Kinachoweza kupasua misitu, kupasua mawimbi ya maji, kupasua anga, hakuna ila ni Allah Jalla waala. Akili zetu zimetengeneza, Mungu akasahirisha, akasakhirisha, akafanya wepesi. Ibadallah, ndugu zangu, si hilo, wa alamatin, na Allah akaweka alama nyingi sana za sisi kuweza kutambua hapa ni wapi na kwenda wapi. Wa alamatin wa binnajmi hum yahtadun, Allah akaweka nyota ambazo mnajiongoza baharini kule. Shekhi langu, watu wanatumia nyota, wanafika mahala hawajui mbele, hawajui nyuma, mahala ambako hakuwezekani, lakini kuna nyota zinawaongoza. Wataalamu wa nyota wanasema tukienda hapa basi tutatokea hapa Pemba, ukipita hivi utatokea Pangani, ukienda hivi utakwenda Mtwara, na hawapotei milele, kwa sababu Allah kawapa ilmu ya kuzijua zile nyota ziwaongoze, na Allah kaziweka hizi kwa makusudi mazima, mwanadamu apate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote kwa nini basi Mungu ayaseme? Kwa nini ayaseme? Anasema hivi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiamua kuzihesabu hizi neema ninazozitaja na nyingine ambazo sijazitaja, hamzidhibiti. Inna Allaha laghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Kama si huruma yake na msamaha wake, hatubakii sisi salama, kwa sababu ni wakufuru wa neema hizi. Hatutoi shukurani, yani mrejesho wa hizi neema zote haupo, ila ni kwa wachache. Kwa hiyo shukurani inayofahamika katika mgawanyiko wa shukurani kwamba ziko sehemu mbili, za kutamka na vitendo, ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika hili tuanze na Mtume Muhammad katika hadithi ya Abdullah bin Ghanam al-Bayyadhi, huyu ni sahaba, anasema kumnukuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeyote mwenye kuamka asubuhi akasema Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukru faqad adda shukra yaumihi. Yeyote mwenye kuamka asubuhi akasema dua hii, maelekezo ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu, chochote ambacho asubuhi hii kimepambazuka na mimi kunako neema, au kikawa kimemfika yeyote miongoni mwa waja wako, hicho ni chako, faminka, ni chako, wahdaka, tena peke yako. Unaamka asubuhi unapata neema, unampelekea nani? Nani amekuletea hiyo neema? Ni ya nani? Faminka wahdaka, ni yako wewe Allah jalla waala, la sharika laka. Wako watu wako madukani mwao asubuhi wanauza, wanapata neema, walillahi alhamdu, wamefungua tu neema inamiminika. Anaanza kusema kwamba hapa ni fulani ambaye alikwenda akanishughulikia, akanifanyia dua, au akanirogea, au akaniwekea hii hirizi hapa, au akanifanyia nini. La, faminka wahdaka, ni wewe Mwenyezi Mungu peke yako, hakuna mwenye mkono wa hapa. Hata aliyekuja akafanya dua, huyo amekuja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu tu ile. La sharika lak falaka alhamdu, shukrani zako, walaka shukuru, na wewe peke yako ndio watakiwa ushukuriwe. Unakwenda kumshukuru nani? Ukifanya hivi umetekeleza shukra za siku nzima ile. Dua hii kila mmoja apaswa isome asubuhi akiwa kasali pale, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukru. Na kama utasoma dua hii wakati wa usiku, anasema Mtume Muhammad, faqad adda shukra lailatihi, ametekeleza shukurani za usiku mzima. Unalala ukiwa umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi ni kama nani kupewa shukurani? Akiwa mtu ana tabia kushukuru, basi huyo mtu ana alama ya imani. Na kushukuru sio jambo la pole pole kwamba kila mmoja anawafikishwa.
Wako watu ni fedhuli kweli kweli, hata afanyiwe nini hawezi kushukuru. Hata Mwenyezi Mungu amtoe katika janga ambalo hilo janga wengine watakesha kwa ibada, wataswali swala za shukuri, sunnatu shukuri, hakuna shekhe wala hajali, anaona kama tukapitiwa na mzi au mbu mbele yake, hakuna chochote kile ambacho kimetokea. Hao wapo. Mtu wa namna hiyo muogope. Mtu ambaye hakuwa na tabia ya kushukuru, huyo sio mtu hasa ambaye afaa kuwa naye karibu, anaweza kukudhuru. Angalia Nabiullahi Suleiman. Suleiman bin Daud ameshukuru katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, maeneo matatu. Eneo la kwanza kuhusu ilmu, pale aliposema waqala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathir min ibadihi almu'minin, alishukuru pale yeye na baba yake Daudi. Lakini pale wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi namli, alipokwenda na jeshi lake kwenye bonde la wadudu chungu, qalat namla, mdudu chungu alisema ya ayuha namlu, chungu wenzangu nyie, udkhulu masakinakum, haraka ingieni katika majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, asije akawaponda ponda Suleimani na jeshi lake, wa hum la yashurun, hali ya kuwa hawatambui, sio kwa makusudi, hawatambui. Fatabassama dhahikan min qawliha, Suleiman alitabasamu akacheka kuna kauli ya mdudu chungu. Alisemaje? Rabbi auzi'ni, Mwenyezi Mungu niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema zako ambazo umenineemesha mimi, wa ala walidayya, na wazazi wangu. Daudi kaneemeshwa na yeye kaneemeshwa, mpaka chungu chungu anasema ananiogopa. Yani aliogopa mpaka na wadudu chungu, mdudu chungu anamwogopa, anawaambia wenzake ingieni haraka. Jambo kama hili yawaje wewe utoi shukurani mbele ya Allah jalla waala? Wakaa kimya. Yeye alisema auzi'ni, niwezeshe, nisaidie, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema zako ambazo umenineemesha. Ndugu zangu, mtume wa Mungu anaomba awezeshwe kushukuru. Wewe una mangapi uliofanyiwa leo kutoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu ukawa salama na ukafunga? Yapaswa useme auzini an ashkura ni'mataka, niwezeshe Mungu nikushukuru. Sio jambo dogo. Mangapi umeyapata kunako fadhila? Mangapi umeyapata kunako thawabu? Umelala usiku, umesimama usiku. Haya, je, umeshukuru wewe? Mwingine hapa kapewa watoto bila kiasi, yani anazaa tu, utafikiri yani kule kuzaa ni jambo la kawaida la kwake, kumbe Mungu tu anamwafikisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, katika kushukuru tumetoa mfano wa Nabiullahi Suleiman ibn Daud, lakini Mwenyezi Mungu kupitia Nabiullahi Daud amewalazimisha watu wa Daudi washukuru. Pale Allah aliposema katika surati 7 aya 10, walaqad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadida. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa hakika tulimpa Daud kutoka kwetu ubora wa hali ya juu sana. Tukasema kuyaambia majabali, enyi majabali, fanyeni ibada na Daud, fanyeni tasbih. Hivi viumbe vyote vinamsabihi Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, ni hamjui tasbihi. Watairi, ndege wote hao wanamsabihi Allah. Ndio maana mkiambiwa, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hana shida, antumul fuqara, nyie ni mafakiri, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Sio lele mama, kila mdudu unayemjua wewe mpaka majabali anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa Daud, shirikiana na majabali, msabihini Mwenyezi Mungu na ndege.
Lakini tukamlainishia vyuma, wa alanna lahu alhadid, tukamlainishia vyuma. Anashika chuma kama karatasi, tena iliyokuwa nyepesi mno kama tishu, anatengeneza anachokitaka. Huyo ni Daudi na watu wake. Walitengeneza mambo mengi sana, siwezi kuyasema kwa mukhtasari wa khutba yetu na ufinyu wa wakati. Mambo mengi sana, masufuria, masilaha, kila aina, mavazi. Daud na watu wake waliyatengeneza. Lakini Mungu aliwaambiaje mwisho? I'malu ala Dauda shukra wa qalilu min ibadi ya shakur. Fanyeni enyi watu wa Daudi kushukuru, yani shukuruni watu wa Daudi. I'malu ala Dauda shukra, kwa hayo ndio fanyeni, tengenezeni utaratibu wa kushukuru. Kwanza angalia neno lenyewe, i'malu, kana kwamba ile shukurani ni kitu kigumu, kitengenezwe, watu wafanye mipango ya kushukuru. Ndugu wangu, Mungu anasema ni wenye kushukuru. Wengi hawana tabia ya kushukuru. Hii tunaizungumza upande wa Mungu, sija kuja upande wetu sisi kwa sisi. Yaani sisi ndio kuna mitihani mikubwa. Mtu baada ya kushukuriwa anafanyiwa uadui kwa mtu aliyemneemesha kwa chochote kile ambacho Allah amemwezesha kumsaidia nduguye. Wapendwa ndugu zangu, katika watu wa Daud walipewa neema nyingi sana, neema nyingi sana. Na katika mji mkubwa unaopigwa mfano juu ya kushukuru ni mji wa Saba, Sheba. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimali kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Kwa hakika watu wa Saba katika majumba yao kulikuwa kuna alama kubwa ambayo wanadamu watakiwa wasome wafahamu. Ndugu zangu, tukijihisi sisi ni wafalme au tunacho, kuna watu walineemeshwa, kuna watu walikuwa katika ardhi hii. Ukisoma ndani ya Qur'ani utaogopa wewe, katika uchumi, katika majimbile, maumbile, katika tabia. Mwenyezi Mungu anasema jannatan, walikuwa na bostani mbili, kuliani wana bostani na kushotoni wana bostani, kila mmoja ananeemeka na bostani ile. Allah akawaambia kulu min rizqi rabbikum, kuleni kunako riziki ya Mola wenu. Lakini aliwataka Mungu jambo moja tu, washkuru lahu, mshukuruni Mungu basi. Ndio akasema Mwenyezi Mungu hataki lolote kwetu, ataka shukurani tu. Baldatun tayyibatun, mji mzuri sana, mji unavutia. Lakini la pili, wa rabbun ghafur, na Mola wenu ni msamehevu. Yani Allah aliwapa wote mji mzuri na akawa anawasamehe. Lakini walifanya nini? Muda uturuhusu. Hawa ni watu wa Sheba ambao ndiko alikotokea mji huu ulioongoza kwa wafalme mpaka alitokea Balkisi huko, lakini vile vile ndio Ethiopia ya leo na maeneo ya huko Somalia, wote wale ilikuwa ndio Sheba. Ni mji una historia kubwa, pale ambapo Waislamu wanataka wajue historia ya Uislamu wao, namna zake, hatua zake na historia ya dunia. Hawawezi kuacha mji wa Saba mpaka ikaja aya sura maalum, suratu Saba, sura ya Sheba. Ina maelezo mengi hii sura kupitia watu wa mji ule. Ndugu zangu Waislamu, hotuba ya leo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema, lakini shukrani kubwa ni vitendo. Lazima tutende. Ukiwa na afya, shukura yako ni kuitumikisha afya yako katika yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Ukiwa na watoto, shukrani yako ni kuwalea kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume, sio unavyotaka wewe. Lazima akasome Marekani, lazima akasome wapi, hata kama atapotea. Wataka dunia wewe, utaangamia. Ukiwa na gari yako, beba vitu vya halali. So wewe Muislamu shekhe unabeba pombe. Shukra yake ni kuonyesha yale ambayo Mungu amekuelekeza, sio yale ambayo unayojielekeza mwenyewe na dunia na jamii iliyokuzunguruka. Hiyo ndio itakuwa shukra mbele ya aliye kuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في محكم تنزيله، حيث قال عز من قائل: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.